Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba ameitaka Wizara ya Afya kufuatilia suala la upatikanaji wa dawa mahususi hospitalini ili kuondoa dosari zinazojitokeza. Na katika michezo, wadau wa michezo wa mpira wa miguu wilayani Kilindi mkoani Tanga wameiomba serikali iwatazame vijana waliopo wenye vipaji wa mchezo huo kwa kusaidia kupata vifaa vya michezo. Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeamka salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari katika kipindi hiki cha asubuhi njema. Jina langu ni Fatma Hassan, karibu. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ameitaka Wizara ya Afya kufuatilia suala la upatikanaji wa dawa mahususi hospitalini ili kuondoa dosari ndogo ndogo zilizopo. Taarifa zaidi tupate.
Ametoa wito huo wakati akizungumza na viongozi wa mkoa wa Lindi na viongozi wa sekta ya afya mara baada ya kupokea taarifa ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi inayojengwa katika eneo la Mitwero mkoani Lindi, ambapo amesema usipofanyika utafiti huo, bohari ya dawa watajikuta wanapeleka dawa nyingi mahali ambapo hazihitajiki.
Kumekuwa ikijitokeza mgonjwa anaonana na daktari bora kabisa bingwa, vipimo vinaonesha vinatambulika anachoumwa, inaonekana dawa ile mahususi anayotakiwa kutibiwa haipatikani hospitalini. Hili limekuwa likileta dosari na wagonjwa wakielekezwa wakatafute dawa kwenye kioski ama kwenye duka la dawa lililo jirani. Sasa hospitali kubwa kama hii inatakiwa iwe na duka la dawa na inatakiwa iwe na dawa zote ambazo ni za muhimu na zinahitajika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, fuatilieni kitengo chenu kile kinachotafiti aina ya dawa, kifuatilieni vizuri, na bohari ya dawa yenyewe inayonunua, inayoagiza dawa ifuatilieni vizuri, isije ikawa zinafanyika janja janja katika baadhi ya maeneo. Haiwezekani hospitali kubwa kama hii ikose dawa alafu duka la mtu binafsi tu yuko pale kioski kipate zile dawa.
Kuhusu upatikanaji wa vifaa tiba, Waziri Mkuu amesema ndani ya miaka 4.5 Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuweka mashine za CT scan katika mikoa yote 26 Tanzania bara ikilinganishwa na mashine mbili zilizokuwepo. Pia ameweka mashine za MRI katika hospitali zote za kanda ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za kibingwa. Wakati huo huo, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amekagua maendeleo ya mradi wa shule mpya ya msingi ya Likongo inayojengwa kwa ushirikiano baina ya mradi wa gesi asilia LNG na shirika la maendeleo la petroli Tanzania TPDC. Shule hiyo iliyopo katika kijiji cha Likongo itakapokamilika itagharimu shilingi bilioni 1.2, ambapo kati ya fedha hizo serikali imechangia asilimia 26.68, kampuni ya Shell imechangia asilimia 36.66 na kampuni ya Equinor imechangia asilimia 36.66. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amemtaka meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoani Mbeya kushirikiana na mhandisi mshauri kusimamia miradi ya barabara ya Katumba Lupaso yenye urefu wa kilomita 35.5 na barabara korofi za halmashauri ya Busokelo wilayani Rungwe ili zikamilike kwa wakati. Taarifa ya Epimakus Apolinari inafafanua zaidi.
Mhandisi Kasekenya amesema hayo wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa barabara ya Mbaka Kibanja yenye kilomita 20.7 na Katumba Lupaso yenye urefu wa kilomita 35.3 ili zikamilike na kwenda kuleta tija kwa wananchi, huku meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya Engineer Suleiman Bishanga amesema ujenzi wa barabara hizo umeanza na umefikia asilimia 4.6 na unatekelezwa ndani ya miezi 36.
Sasa mimi niwakumbushe wajenzi na mnaosimamia, tusije tukawa adha, yani kujenga barabara ikawa adha kwa wananchi, kwa sababu tukiangalia huku hii kukitokea tu landslide pakajifunga, watu hawana namna ya kumove, yani hawana namna ya kutoka upande huu kwenda upande huu, na huku kuna ndo kwenye Ndo kwenye halmashauri, maana huku ndo kwenye watu wengi.
Mlima huu tunaukata kama tulivyoonyesha kule, lakini una landslide kubwa, kwa hiyo tunajaribu kukata kupata grade ambayo gari zinaweza kupanda bila tatizo, lakini ni moja ya sehemu ambayo ni changamoto kwenye mradi huu.
Kwa upande wake, mbunge wa Busokelo Rutengano Mwarwiba amemwomba naibu waziri wa ujenzi kuhakikisha anaweka msisitizo kwa wakandarasi kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana kutokana na sehemu hiyo kujaa maji, huku wananchi wa eneo hilo wakaelezea changamoto zinazowakabili hasa kipindi cha msimu wa mvua.
Changamoto za huku ni kubwa sana, especially kwenye maeneo aliyoyakata. Tunahofia mvua kubwa na mvua nyingi zikianza inaweza ikaleta changamoto ya wananchi kutumia hii barabara.
Mvua ikinyesha hapa yanatoka matope kule juu kule, yanashuka yanazuia hapa. Kwa sisi tunayo asubuhi, lakini mimawe yenyewe hiyo imekaa vibaya, ni hatari kwetu. Inatakiwa watu watufikirie kuhusu hapa.
Itakapotengamaa kwetu sisi itakuwa ni manufaa makubwa sana, kwa sababu kuna bidhaa nyingi zinatoka hapa mpaka kuelekea hapo Mbeya.
Nikiripoti kutoka Busokelo wilayani Rungwe mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Mohsin Haji Ussi amewataka wazazi wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kutoa elimu ya uzalendo kwa vijana na kusimamia maadili ya taifa katika malezi na makuzi ya vijana na ulinzi wa taifa hilo. Tupate taarifa kamili.
Mjumbe huyo wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na mbunge wa jimbo la Malindi Zanzibar ameitoa kauli hiyo wakati akifungua kikao cha baraza kuu la jumuiya ya wazazi wilaya ya Mjini.
Mimi nikiwa kama mmoja wa vijana wenu, lakini nikiwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, nitasimama imara kuhakikisha naitetea jumuiya ya wazazi iwe kwenye siri au hadharani. Hatutakubali tena kuona kuna mtu anatokea kuibeza jumuiya hii ya wazazi.
Aidha, mjumbe huyo wa halmashauri kuu ya CCM Taifa amesema ni wakati sasa wa jumuiya hiyo ya wazazi kuwashika mkono viongozi vijana ili waweze kutimiza majukumu yao ya kulitumikia taifa.
Jumuiya ya wazazi imekuwa na mchango mkubwa wa kutulea vijana. Ukiangalia miongoni mwa viongozi wao wana kiongozi anaitwa elimu malezi. Huyu kazi yake ni kuhakikisha vijana katika ngazi husika wanaweza kupata malezi mazuri yanayoendana na maadili yetu ya Kitanzania. Kwa tutaendelea kuwapa ushirikiano kwa sababu wamekuwa msaada mkubwa wa kuwalea vijana, lakini vile vile kuwasimamia vijana kukua katika maadili na misingi ya Kitanzania.
Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Mjini Saleh Ali Abdallah amesema jumuiya hiyo ipo tayari katika kutimiza majukumu yake ikiwemo kulisimamia kundi hilo la vijana.
Mneki amesema mingi, moja ikiwa ni kuimarisha jumuiya na kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Na kwa upande wetu tumeyachukua na tunaendelea kuwafanyia kazi kama tulivyoshinda katika ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi wetu 2025, na hakika mwaka 2030 tutakuwa uchaguzi wenye kishindo zaidi.
Kikao hicho cha baraza kuu la jumuiya ya wazazi wilaya Mjini, wajumbe pia walipitisha maadhimio ya kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa tena kuwatumikia wananchi. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Ushirikiano mzuri kati ya sekta binafsi na sekta ya umma umezaa matunda katika kata ya Isakalilo, halmashauri ya manispaa ya Iringa, kufuatia ujenzi wa shule mpya ambayo imekuwa faraja kwa wanafunzi wa eneo hilo ambao awali walilazimika kutembea umbali wa kilomita 30 kila siku kwenda na kurudi shuleni, hali iliyosababisha baadhi yao kukatisha masomo huku wengine wakikumbwa na changamoto za kijamii ikiwemo mimba za utotoni. Clement Sanga anatuarifu zaidi.
Tunaamini watoto wetu sasa hivi wapo sehemu salama.
Shule hiyo ni ushuhuda wa ushirikiano mzuri kati ya serikali na sekta binafsi katika kuimarisha na kuboresha sekta ya elimu. Wazazi wa eneo hilo wamesema maendeleo hayo ni habari njema, wakieleza kuwa upatikanaji wa shule hiyo mpya utawaondolea watoto wao adha ya kutembea umbali mrefu kufuata elimu, huku wakibainisha kuwa hatua hiyo si tu itarahisisha mahudhurio shuleni, bali pia itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza mimba za utotoni na hivyo kuwasha taa ya mafanikio kwa maisha ya watoto wao hapo baadaye.
Yaani hiyo changamoto ilikuwepo sana hasa kwa watoto wa kike, kwa sababu unakuta mtoto anatoka sehemu mbali, nyumbani ni mbali, shule, yani shuleni na Nyumbani anakoishi.
Tatizo la mimba kwa wasichana, kwa sababu shule ni ziko mbali kidogo, watoto wa kutoka hapa wanaenda kwa Kilosa sekondari. Kwa hiyo wengi wengi huwa hawafiki nyumbani, hawafiki shuleni kwa wakati, wanaishia njiani.
Kwa upande wake, serikali imeendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanawapeleka watoto wao shule ili wapate elimu iliyo bora, ikisisitiza kuwa elimu ni msingi muhimu wa maendeleo ya mtu binafsi na jamii kwa ujumla.
Sisi tunaendelea kuwahimiza wazazi, si ndio, kwa karibu kuwaleta watoto hao jirani, kwa sababu kuna wakati mwingi ambao imekuwa wakati hasa wa kipindi cha mvua, si ndio, bado miundombinu yetu hasa ya barabara na vivuko haijakaa sawa.
Sote tuna wajibu wa kumwomba Mungu na kufanya kazi kwa kujituma bila kuchoka ili kuhakikisha kuwa shule yetu inakuwa bora katika halmashauri ya manispaa ya Iringa, mkoa wa Iringa na taifa kwa ujumla. Na haya yote yanawezekana ikiwa kila mmoja atajituma na kutimiza wajibu wake.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Wakati jamii ikiendelea kufanya maandalizi ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya kwa kufanya sherehe au tafrija, imetakiwa kuwakumbuka wahitaji haswa wasio na uwezo wa kupata mahitaji ya msingi ikiwemo watoto yatima. Taarifa zaidi na Leonard Mwacha.
Ni mwendo wa takribani zaidi ya kilomita 90 kutoka Dodoma mjini hadi makazi ya kulea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, Social Action for Association and Development SAFAD, kilichopo kata Membe wilayani Chamwino. Vijana kutoka vyuo vitatu ikiwemo Mipango, UDOM na St John kwa pamoja wanakuja kurejesha tabasamu kwa watoto hawa kwa kuwapikia chakula cha mchana, kucheza nao na kuwapatia mahitaji maalum. Hii ni asili ya kijana wa Kiafrika, yaani kuwa mkarimu.
Sio kusema kwamba tuna hela sana, hapana, lakini kama vijana tuna wajibu wa kuendelea kuzitunza na kuzienzi tamaduni za Kiafrika, kwani sisi kama Waafrika ni tamaduni zetu kushia upendo na kuwasaidia wale wenzetu ambao wana uhitaji.
Kuwakusanya watoto kama hawa, tunahitaji kuwakusanya ndugu zetu kama hawa ili tuwapatie faraja ambayo iko bora. Mfano mzuri, ukiangalia kila mtu ambaye yuko amefikisha lengo lake kwa sasa hivi ni amepitia au amepata faraja kutoka kwa wazazi, kutoka kwa ndugu ambao wamewashika mkono kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Vijana hawa wanaikumbusha jamii kuwa suala la kusaidia wahitaji linabaki kuwa wajibu wa kila mtu, haswa katika kipindi hiki cha sikukuu, huku mkurugenzi wa kituo hicho akibainisha chimbuko la kituo hicho.
Wakati tunaendelea kusherehekea msimu wa sikukuu, tunapoweka bajeti zetu za usafiri, vinywaji, chakula, kwa namna moja au nyingine tuwakumbuke na wale ambao hawana chochote kitu wala hawana bajeti hizo, tuweze kuwasaidia katika mahitaji yao ili na wenyewe waweze kufurahia sikukuu.
Siende kula bata sehemu nyingi, lakini pia tuwakumbuke kuna watu wengi wana mahitaji. Kadiri ya upendo ambao Mungu ametubariki tujitoe.
Nilivyomaliza kidato cha 4 kwenda cha 5, kwa kweli kulingana na hali ya familia yangu haikuwa rahisi kuendelea na masomo, lakini nilikuja kupata mama ambaye ni mama yangu mpaka leo nasema alijitolea bila kunifahamu wala kujua natokea wapi kunisaidia kusoma kuanzia kidato cha 5 mpaka nilipopata hii nafasi na nikapata kazi. Kwa hiyo ikawa ni shauku kubwa kwamba nina haja ya kurudisha fadhila kwenye jamii.
Kutoka kata ya Membe wilayani Chamwino mkoani Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Ili mpango wa bima ya afya kwa wote ufanikiwe kikamilifu na kuleta mwitikio chanya kwa wananchi, serikali mkoani Manyara imeagiza idara ya afya na bima ngazi ya mkoa kuwepo kwa ushirikishwaji kwa ngazi na kada zote ili kufikia lengo la serikali la wananchi wote kuwa na bima ya afya. Elia Kimani anaripoti.
Ni agizo la mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga katika kikao kazi cha mchakato wa utekelezaji wa bima ya afya kwa wote na wataalamu wa afya kutoka hospitali, vituo vya afya na zahanati za mkoa wa Manyara.
Kama ikifaa tukitoka hapa tukaite vikao na wenye viti wa vijiji na kamati zao zile za afya, twendeni huku, twendeni tukatenge siku moja ya kuwapa elimu mabaraza ya madiwani waelewe, kwa sababu wao wana kamati zao za afya, lakini wale ndio wasimamizi wakuu wa shughuli za serikali kwenye kata zao huko.
Wakianza kuelewa wanapeleka vizuri habari.
Mategemeo yetu ni kwamba tutapata ushirikiano na katika kutekeleza agizo hili la Rais, tumejitahidi kuwafikia wadau wote.
Katika mkoa wetu wa Manyara tutatoa katika vituo vyetu vyote vya serikali, vituo zaidi ya 250. Lakini licha ya hivyo kuna vituo binafsi ambao vitakuwa na hiari ya kukubali kuweza kutoa huduma hii, navyo tutavishirikisha ili huduma hii iweze kutolewa.
Ushirikishwaji ni jambo moja tu, lakini mashaka yanasalia kwa wataalamu hawa ni kwenye mifumo inayotumia nishati ya umeme na mtandao katika maeneo ya kutolea huduma, hususan kwenye maeneo yaliyo pembezoni.
Ni maelekezo ya serikali kwamba vituo vyote vya kutolea huduma za afya zifungwe mifumo. Yako maeneo ambayo yana changamoto. Yako maeneo ya vituo vyetu yanaweza kuwa na changamoto ya kuunganishiwa umeme, inawezekana eneo umeme haujafika katika eneo hilo.
Kwa hapa mjini tumefanikiwa ku coverage ya mfumo wa GoTHOMIS. Tumefanikiwa kukava kwa vituo vyote kwa 100%. Lakini changamoto ni vile vituo ambavyo viko mbali kidogo na mjini. Hapo ndo kuna changamoto kidogo ya mtandao. Mtandao unakuta ni mtandao aina moja tu unashika.
Ni jukumu la serikali sasa kuweza kuboresha miundombinu ya kimtandao katika maeneo ya vijijini. Kutoka wilaya ya Babati mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Katibu utawala mkoa wa Tabora Dr. John Mboya amevipatia siku mbili tu vituo vya afya binafsi na vile vya serikali zaidi ya 142 kuhakikisha vinasajili kwenye mfumo wa mamlaka ya udhibiti wa bima nchini TIRA, kwa kuwa ni takwa la kisheria kuelekea kuanza kutumika kwa mpango wa bima ya afya kwa wote UHI, vilivyo vinginevyo vitachukuliwa hatua kali za kisheria kwa kuvunja sheria hiyo. Mwanahabari wetu Pendo Salo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Dr. Mboya ametoa agizo hilo wakati akifungua mafunzo ya utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote kwa wadau wa afya wakiwemo waganga wafawidhi kwenye hospitali, vituo vya afya binafsi na vya serikali, mfuko ambao ulianzishwa na serikali kwa lengo la kusaidia unafuu wa upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wote bila ubaguzi, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyotoa wakati wa kampeni aliyoahidi ndani ya siku 100 mpango huo wa bima ya afya kwa wote uanze kutekelezwa.
Jumatatu saa 10 RMO ataniletea orodha ya wale ambao ni bado, ili tumwandikie katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kwamba watu hawa wamekaidi maagizo ya serikali ili wachukuliwe hatua. Hatutaki tutakapoanza bima hii, na sio mpaka tutakapoanza bima hii, kuanzia sasa tunapozungumza, na jana tumekubaliana, hatutaki kabisa tusikie changamoto ya dawa kwenye vituo vyetu vya afya, zahanati au hospitali.
Baadhi ya maafisa ambao ni wasimamizi wa mpango huu wamebainisha mikakati yao katika kuhakikisha mpango huu unafanikiwa kama ilivyo adhima ya serikali ili ifikapo Januari 2026 uanze kufanya kazi.
Tusipocheza vizuri sisi kwenye maeneo yetu, maana yake huu mpango mzima wa bima ya afya unakuwa hauna maana. Na wananchi hawataki story, wananchi wanataka huduma. Ana bima, amekwenda kwenye zahanati atibiwe, kwa sababu tayari alishatoa mchango wake. Lakini akifika akiambiwa dawa hii nenda kanunue pale, au kipimo hiki, hii bima hailipii, maana nzima ya bima inakuwa haipo.
Na kuahidi kutekeleza haya maelekezo ambayo umetupa. Maelekezo ni mengi tumeyapitia, na kama ulivyoelekeza kila mtu alikuwa anaandika, kwa hiyo tunayo. Lakini tunakwenda kuimarisha maadili na maboresho kwenye huduma zetu ili watu waweze kufika.
Tunahamasisha wananchi waanze kujiandaa kuanza kujiunga na bima ya afya kwa wote, kwa sababu ni mpango mzuri wa serikali wa kupunguza gharama za matibabu kwa wananchi wake. Yaani hamna mwananchi atakayekosa huduma za matibabu.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Shukrani sana Pendo Salo kwa taarifa hiyo. Na kwa upande wa michezo, wadau wa mchezo wa mpira wa miguu wilayani Kilindi mkoani Tanga wameiomba serikali itazame vijana waliopo vijijini wenye vipaji vya mchezo huo kwa kuwasaidia kupata taarifa mbalimbali vya michezo pamoja na kukuza vipaji vyao ambavyo vinaweza vikawapa ajira Kupitia mchezo huo. Ernest Mbezi ana taarifa kamili.
Ombi hilo limetolewa na baadhi ya vijana waliopo kijiji cha Msente wilayani Kilindi wakati wa mazoezi ya kawaida ya kujiandaa na ligi ijulikanayo kwa jina la Mkulima Cup inayoendelea kutimua vumbi, huku ikikutanisha zaidi ya timu 20 kutoka vijiji mbalimbali wilayani humo.
Tulikuwa tunaomba serikali kama serikali waangalie sana pia vijijini, kwa sababu vipaji vingi viko vijijini. Mjini asilimia kubwa sana wapo wachezaji kweli, lakini ukizingatia vijijini pia tuna haki zetu kuja kuangaliwa, kuja kuonekana.
Wapo vijana wana vipaji kwa kweli. Nimevutiwa na kijana mmoja anacheza ana jezi namba 2, sijui kwa jina anaitwa nani huyu. Huyu kijana ningekuwa mimi nina uwezo ningemchukua, ningemuendeleza, lakini tunaomba viongozi wafuatilie sana vijijini kuja kuangalia vipaji.
Vijana hao pia wanaelezea changamoto ya ukosefu wa vifaa vya michezo, huku wakipongeza baadhi ya wadau wa mchezo huo wa mpira wa miguu ambao wameamua kufufua mchezo huo kwa kuanzisha ligi ya Mkulima Cup kwenye kijiji hicho cha Msente.
Vijijini tuna changamoto ya vifaa vya michezo kuanzia mpira, jezi. Kwa hiyo unakuta kuna timu nyingine zinashiriki katika mashindano lakini jezi mpaka zikakodishe. Kuna timu nyingine zinashiriki katika mashindano kama hivi lakini mpira pia mpaka wakakodishe.
Tunamshukuru sana aliyotuanzishia mashindano hayo, kwa kweli amechangamsha kabisa, yani mji wetu umechangamka, watu kutoka vijijini mbalimbali huko wanakuja wanaangalia mashindano.
Nikiripoti michezo kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Na makala ya 35 ya michuano ya mataifa huru barani Afrika AFCON imeanza kutimua vumbi rasmi usiku wa jana kwa mchezo wa ufunguzi kati ya wenyeji Morocco dhidi ya Komoro, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Complex Moulay Abdellah ambao umebeba mashabiki zaidi ya 60,000. Mchezo huo wa ufunguzi umeshuhudiwa kwa wenyeji Morocco wakianza vyema kwa ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo ambao umehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mtoto wa mfalme wa Morocco Prince Moulay Abdellah ambaye aliambatana na rais wa shirikisho la soka la ulimwengu FIFA Gianni Infantino pamoja na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Dr. Prince Motsepe. Katika mchezo huo ambao Morocco yamefungwa na Brahim Diaz dakika 35 pamoja na Ayoub El Kaabi aliyefunga dakika ya 74 kwa mtindo wa tikitaka. Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema sehemu ya kwanza katika habari mbalimbali kitaifa na habari za michezo na burudani. Endelea kubaki nasi.